Jambo mtazamaji, karibu katika Jirani Kenya. Jina langu ni Jane Njoroge. Leo tuko katika kanisa la Word of Faith na leo tuko na Pastor Grace. Leo atatueleza kuhusu maisha yake yalivyokuwa kabla na baada ya kuwa mchungaji.
Praise the Lord. Kwa majina yangu naitwa Pastor Grace John, mzaliwa wa Githanga, Murang'a. Wazazi wangu ni John Buti na Margaret Wanjiku.
Ningependa utuambie historia fupi kukuhusu, yani shule kwenye ulienda, sekondari au pia ya chekechea kama waweza kumbuka.
Ninaweza kumbuka. Nimelelewa pale, nikapelekwa katika shule ya Githanga Primary. Venye nilipelekwa hapo primary, nikaenda form 1. Kutoka form 1 kuna nikafukuziwa school fees. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo. Venye nilikaa nyumbani kama 2 weeks, nikaona ni vizuri niende nikatafute hiyo school fees, na ilikuwa pesa mingi, ilikuwa 800 no, lakini kwa wakati huo ilikuwa pesa mingi. Sasa hiyo wakati venye nilienda kutafuta kazi, nikapata kazi ya nyumba na nikaanza kazi pahali pale. Kwanza kazi pahali pale ndio nilipatana na mtu sitamtaji kwa sasa jina lake, na venye sasa tulipatana na yeye nikakuwa wa kupokea mimba nikiwa tu mdogo, nilikuwa 15 years. Hiyo ni kitu ilinistua sana. Sikukaa pahali pale, nikarejea nyumbani. Venye nirudi pale nyumbani nikakaa kama miezi 2, wazazi wangu hawakujua. Sasa mama yangu akaanza kusensa, akaniuliza. Venye aliniuliza mimi nikamuelezea kenye kiliendelea. Akaniambia lazima sasa niwaonyeshane na huyo mtu. Mimi nikawaonyeshana na huyo mtu. Venye niliwaonyeshana na yeye akawa ameluka. Mimi nikasema sasa hapa ni mimi, ni Mungu na mimi. Kutoka hapo wazazi wangu wakakaa ni kama wananitusi juu sasa wameona maisha yangu ni kama haitaenda vizuri. Mimi nikawaambia sasa venye mtafanya, juu baba yangu alikuwa amekasirika sana na akaanza kusema atapeleka ule mtu kotini, mimi nitasema nitajiua. Hiyo mambo ikakawa ni kama imefika mwisho. Mimi nikaendelea hivyo, nikajifungua mtoto wangu vizuri, nikakaa pale, nikaanza kuhasu, nikaanza kupanda fresh beans mishili pale. Sasa katoto kangu kakiwa kadogo. Sasa kakiwa na kitu mwaka na miezi 2 tukapatana na mume mwingine nikiwa nimeenda huko kuuza fresh beans. Venye tumejuana hivyo tukaanza kuongea, tukajuana zaidi. Ikakuja ni doa sasa. Mimi nikaoleka no, lakini wazazi wangu sikuwajulisha. Venye nilienda kwa huyu mtu, mimi nikamwambia, alikuwa anaishi huku Nairobi, nikamwambia mimi sitakuja huku Nairobi, mimi nitakaa pale nyumbani. Venye nilikaa pale nyumbani, Mungu akanisaidia sana. Nikaanza kulima, kuweka ng'ombe, mbuzi na kuku. Wakati ule venye nimekaa sasa kwa hiyo ndoa kama miaka 2, nikaanza kufikiria mambo ya kujenga nyumba. Mungu akanisaidia nikajenga nyumba. Venye nimejenga hiyo nyumba, kabla imalizike, nikaanza kusumbuliwa na mwili. Nikapelekwa mahospitali. Wakati nilikuwa napelekwa hospitali, hakuna ugonjwa ilikuwa inaonekana. Mume wangu kuna mtu alimuadvise anitoe kule anilete huku Nairobi tuone kama hiyo ugonjwa itaisha. Nikaletwa huku Nairobi, nikikuja huku Nairobi magonjwa inakuisha. Alafu baadaye nikaona venye sasa nilikuja nikasikia vizuri, nikaona sasa kule nilikuwa nimeacha mbuzi zangu, ng'ombe zangu na bado mjengo haikuwa imekamilika vizuri. Nikarudi kule nikamalizia mjengo, bado magonjwa ikaanza kuniandama. Hapo kuna mambo ilianza kujitokeza vile tu nilimalizia ile nyumba. Kuna mambo ilikuwa inakuja usiku, nikasikia ni kama watu wanatupa mawe kwa mabati.
Alafu nikasikia ni kama mchanga inatupwa huko juu ya mabati. Hiyo kitu ilikuwa inatuweka hofu sana. Alafu kukaendelea, ikasemekana, watu wakaanza kusema huko watu unijua Mama Collins, huko kwa Mama Collins kuna majini, msiwe mnaenda kwake, hata mkipatiwa kazi msiwe mnaenda. Nikawa ni kama nimetengwa hata na watu wa huko wa familia na watu wa kijiji. Sasa siku moja brother ya bwana yangu, bibi yake huyo ni kama ndiye alikuwa anatumiwa na shetani. Siku moja kulikuwa Sunday, nilikuwa church, akachukua mchele kwake, then alikuwa na katoto kadogo, akachukua mafi ya mtoto akaweka kwa ile chakula. Hiyo chakula akaenda kwa chifu hiyo siku, hiyo Monday, akapeleka ile chakula. Mimi nikaenda nikastakiwa ati niko na majini na ninatuma majini kwake, ninataka kuloga mtoto wake. Mimi nikaona barua Wednesday tupatane huko kwa chief. Mimi nikapigia wazazi wangu simu na wazazi wa kijana, tukaenda pahali pale. Sasa venye hiyo chakula iliangaliwa ikaonekana ni mafi ya mtoto mdogo na ako na katoto kadogo. Kwa hivyo ikaonekana yeye ndiye alikuwa amefanya vile. Mimi nikaona hata hiyo sitaifuatilia tu, acha tu niendelee tu na maombi. Mimi ikaendelea tu hivyo, nilikuwa na mabuzi. Ana time wakati hakuna mtu anaenda anafungua zile mabuzi, anasisukumia kwa zaba za wenyewe ndio sikule, tukasukumana hivyo. No, lakini mzazi wangu nampenda sana, hata saa hii mimi ninampenda, hata kama kuna mambo nilikuwa ninapitia ninampenda bado. Ikawa mzazi ako saidi ile ingine. Hiyo siku ninakumbuka wakati tulirudi kutoka kwa chief, tulirudi tukawa na kikao na watu wa familia na watu wengine wa kijiji. Ikaonekana huyu mama ndiye ako na makosa. Akaongeleshwa na tukaambiwa tukae vizuri. Hiyo mambo bado haikuwa vizuri vile. Mimi bado hiyo mambo ikaendelea na kunisukuma, ikaendelea na kunisukuma, sasa ikakuja wazi. Hakuna mtu angekuja kwangu juu ni kama watu walikuwa wanapatiwa kazi, wanakuja wanatupa mawe kwangu ndio watu wajue na waone ni kama kuna majini. Ikaenda hivyo. Sasa mimi nikaambia brother yangu akuje tuwe tunaishi na yeye. Juu hata nikiajiri mtu pahali pale hakai, juu anaona, anasikiza na anaambiwa huko kuna kuanga na majini na itakumaliza. Brother yangu akakuja siku moja akatafuta vijana wakakaa huko kwa kichaka ndio wajaribu kuangalia waone hiyo mawe inatoka wapi. Ndio sasa waliangalia wakaona huyo mama, juu tulikuwa tumepakana na yeye, yeye ndio hutoka ile masaa akiwa kwake nje ndiye anatupa hiyo mawe. Hiyo kitu tukaenda tukaelezea wazazi, no, lakini wazazi hawakuweza kunisikiza. Walikuwa wanaona tu mimi ndio niko na makosa. Hiyo kitu ikaendelea tu hivyo, ikaendelea tu hivyo. Sasa bwana yangu juu alikuwa anafanya huku Nairobi, akienda akipitia huko kwa mam, anaambiwa huyu bibi yako ameharibika sana, hata kuna watu wanaleta huko. Mimi siku moja asubuhi nilikuwa jikoni, nilikuwa napika, nikasikia my mom amekuja na amemuita na hapo karibu na choo. Mimi nikiwa pale, mimi nikasikia tu wacha tu nipitie hii ya nyuma njia niende nisikize ni nini anamwambia. Nikaenda nikakaa nyuma ya choo, nikasikia akimwambia huyu bibi yako amekuwa akileta wanaume huku, na sasa afadhali sasa umfukuze ujue ni bibi mgani utaleta huku, juu huyu tabia zake sio tabia mzuri. Mimi nikasikia nikiwa pale nyuma, mimi sitavumilia. Mimi ndio sasa nilitoka nikamwambia mam, ungeniita pale umwambie mimi nikiwa. Sasa saa hiyo ndio aliweza kuinua nguo yake juu, akanipigia duru kama ine hivi. Akaniambia sasa, akaniambia Nimekuambia hivi, jina yangu ya Kikuyu mimi huitwa Wanjiru. Akaniambia, Wanjiru, nimekuambia hautanyolewa nywele huku na ujue huku hauna makao. Watu wakaanza kukuja juu wamesikia ile duru. Mimi nikaanza kulia, nikakimbia kwa nyumba. Venye nilikimbia kwa nyumba, mume naye akanifuata. Juu mimi hapo nilimwambia, sasa madhi, kwa nini sasa unatuma watu wakuje na hakuna kitu nimefanya? Mume wangu naye akanifuata hapo, ndiye alinigonga teke ya spinal cord. Nikiwa pale kitandani, nikaanguka kwa kitanda. Nikamwambia usinigonge tena. Akaniambia si unarudishia mama yangu. Nikamwambia pole. Mimi nikalia nikalia tu hapo. Saa hiyo ametoka nje, watu wamekuja, wananiambia nitoke, no, lakini mimi sikutoka kwa nyumba. Hiyo siku ikawa hivyo. Ninasikia nirudi kwetu, no, lakini nasikia roho ingine inaniambia usiende, usiende. Mimi hiyo usiku ikafika, kesho yake ikafika. Alafu sasa fenye kesho yake imefika, madhe akakuja tena. Akaniambia, wa Collins, mimi nimesikia vibaya sana juu ya wewe, juu umeanza kunitupia maneno na hakuna mtu mwingine kwa hii boma asainitupia maneno. Mimi nikanyamaza tu. Mimi sasa nikaendelea na kazi zangu, nikaendelea na kazi zangu nikiomba Mungu. Wakati nikakaa huko kama 2 weeks, then nikarudi huku Nairobi. Penye nirudi huku Nairobi, nikakaa kidogo, alafu tena nikarudi huko nyumbani. Penye nilirudi huko nyumbani, hiyo siku nikaanza kusikia ni kama ninaumwa na tumbo. Kulikuwa masaa ya jioni hivi. Hiyo tumbo ikakuwa iko serious sana. Nikapelekwa hospitali usiku na brother ya bwana yangu na watu wengine wa kijiji. Nikapelekwa Sagana Hospital. Hiyo tumbo ikakuja ikaleta kitu ingine ya kifua. Sasa hiyo ninafungana kifua, nikipimiwa hakuna kitu. Alafu nikaenda pahali pale nikadungwa masindano, nikapewa dawa, nikarudi huko nyumbani. Penye nilirudi huko nyumbani, saa hiyo ugonjwa sasa imeanza kunilemea kabisa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, ngozi ikaanza kubadilika. Penye ilianza kubadilika ikaturn black, alafu inaanza kujitoa ni kama ngozi ya nyoka. Ninajiona ngozi yangu imeanza kubadilika. Ule brother yangu ule mkubwa, penye walisikia hiyo case, akapigiwa simu na huyu brother yangu, akakuja. Penye alikuja tukakaa na wao. Saa hiyo hata kukula sili, hata nikipikiwa uji sikuli, nakunywa tu maji. Siku moja nikiwa nimelala, nikasikia mlulumo nje, ni kama mtu anafagia, no, lakini sio hata, ni kama mlulumo wa kitu fulani, kitu kizito, ni kama mtu mwenye anaenda, ni kama anafuruta usiku. Mimi nikaenda pale tea room, nikaambia brother yangu, mimi nasikia mtu nje akifagia, na hata hiyo sio mlurumo wa kufagia juu hiyo mlurumo ni mzito sana. Akaniambia, wa Collins, wacha stress. Nikamwambia sio stress, mimi nimesikia. Mimi nikaendelea hivyo, kukakucha, hakuna, wakitoka nje hakuna kitu. Siku ya tatu nikasikia anapigia wazazi wangu simu. Akawaambia, kujeni muone my sister, juu huyu ni kama tutamuaga. Kulingana na vyenye tunaenda hospitali na huyu mtu ni kama hata kichwa imeruka, ni kama hata hatuelewi mambo yake. Hata mwili ukimwangalia huyu mtu amegojeka. Sasa nikaanza kuona sister zangu wanakuja, wazazi wangu wakakuja. Mimi nikaendelea tu hivyo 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 tu, nikiwa mgonjwa bado ninapelekwa hospitali, hakuna magonjwa inaonekana, ninakunywa madawa, nikahamisiwa kwa madawa sahabu, hakuna ugonjwa, yani nakunywa madawa no, lakini hakuna ugonjwa unatibiwa. Venye nilikaa kule, kazini ya bwana yangu, kuna mtu alimuadvise kazini yake, akamwambia fanya hivi, wacha kufikiria hizi vitu za dunia, chukua mke wako muende Nairobi na uone atapona, juu inaonekana ni kama kuna mambo inaendelea au kuna mambo anasukumiwa. Tukakaa huko wiki moja na yeye, mimi akanichukua tukakuja huku Nairobi. Tulikuwa tunaishi Kawangware.
Tukakuja nikapatana na mtumishi mmoja huyo, tukajuana na yeye, anaitwa Pastor Elizabeth. Venye tulijuana na yeye, aliambiwa kuna mama anashidaga kama amelala pale anakuanga mgonjwa na mama mwingine. Akamwambia ningetaka kuona huyo mama. Sasa venye alikuja kwangu tukajuana, akaanza maombi, tukaendelea na maombi, hata nikajua kuomba. Akaniambia sasa, Mama Collins, mimi ninataka usifikirie mambo ya huko nyumbani tena. Mimi ninataka ukae hapa na uone Mungu venye atakufanyia. Na akaniambia mimi mambo ya kuendea manguo ni mimi nitashughulikia. Hata siku yenye tutaenda ni mimi nitapanga. Hata kama hautakuwa na hela, mimi ndio nitatafuta. Siku ikafika kama wiki 2 hivi, tukaenda kwangu sasa huko Murang'a pale nilikuwa nimeoleka. Akaniambia sasa huku Mungu ameniambia niombe siku 3. Kwa hivyo hatuondoki leo, tutakaa huku siku 3. Nikamwambia ni sawa. Akaendelea na maombi, akaomba. Kuna vitu zingine siku ya 3 hiyo maombi, kuna vitu zingine alitoa kwa hiyo nyumba. Kuna vitu zilikuwa zimesongwa ni kama kabao hivi no, lakini ni geneza. Ilikuwa imewekwa juu ya nyumba. Alafu kuna tunyasi twingine tulikuwa tumefunganishwa na nywele, tukawekwa huko karibu juu na mabati. Akatoa zile vitu, venye alitoa hizo vitu, hiyo boma ilikuwa karibu na Tana River, tukapeleka hizo vitu mpaka huko. Kesho yake tukaondoka tukakuja Nairobi. Sasa venye tulikuja Nairobi, tukakaa vizuri hiyo miezi, karibu miezi 6 hivi. Mwaka wa pili hivi kukageuka. Mume akaanza mambo ingine hata haieleweki. Ikawa alikuwa mtu mzuri no, lakini ni kama amekuwa adui kwangu sasa.
Hapo mbeleni umetuambia eti dada ya bwanako huyu wa pili ati alikuwa anaweka kinyesi cha mtoto katika chakula anaenda kukuwekelea ni wewe, si ndio? Nilikuwa nataka kukuuliza kama bado mnawasiliana naye hadi sasa hivi.
Sorry, sio dada, nitamuita nani huyu mwenye ameoleka na brother yake. Bado hakuna mtu wa huko tunawasiliana. Ikafika ni kama bwana yangu amegeuka, akaanza kukunywa mapombe, anakuja anafika saa 7, anafika saa 8, saa zingine ninamkosa hata kwa wiki. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Sasa venye iliendelea hivyo juu miaka 7 nimekaa miaka ya machozi kwa ndoa. Nilikuwa nimekaa kwa 15 years but 7 years ilikuwa miaka ya machozi. Siku moja akakuja. Hiyo ilikuwa hajawahi nigonga no, lakini hiyo siku ndio niliona kumbe mtu anaweza badilika, mwenye unajua kumbe anaweza badilika. Hiyo siku akakuja, nilikuwa nimeenda kupeleka bado bibi ya brother yake hospitali. Nikawa nimekuja nimechelewa kitu saa 3, na hakuwa amekuja na ni alikuwa amepigiwa simu hiyo asubuhi. Mimi tulikuwa na mfanyikazi, nimepata kama amepika, nikakula, nikakaa pale. Kufika saa 6 mtu hajafika, kufika saa 7 hajafika, kitu saa 7:30 ndio nilisikia sauti lake na huko kwa barabara. Mimi nilikuwa ninakaa alert, nikisikia tu sauti lake ninakimbia mbio, ninafungua mlango ndio aipate kama iko wazi. Juu kama haujafungua hiyo mlango hakuna mtu hatasikia hiyo, hakuna mtu hatajua kuna mtu ameingia kwa plot. Mimi nikakimbia nikafungua mlango. Within a few minutes akafika. Venye alifika akaingia na maviatu, bado kulikuwa kumenyesha mvua kubwa sana. Mimi nilikuwa nimeketi hapo sitting, akaingia na huko ndani akatoa jacket, akakuja sasa na hapa table room akasema, na leo hey, ngoma ni siku ya nyama. Venye alisema hivyo, mimi sasa nikaanza kujiuliza, Ni mapepo gani hizi zitakula? Ni satani gani huyu atakula nyama? Mimi sasa nikafungua mlango juu alikuwa ameingia na akafunga. Nikafungua mlango. Akaenda huko ndani, sijui ni nini alienda kuchukua. Mimi nikasema wacha nitoke hapa. Fenye nilienda, nikienda na huko ndani, akatoka na ndani akaenda kitchen. Nikasikia akisema na nitakunywa maji moto. Na sitaki mimi ndio nitawekelea hiyo maji mimi mwenyewe. Haya, mimi nikasikia ameingia kitchen, amewasha gas, ameweka maji, amewekelea kwa jiko. Mimi nikaenda kwa kitanda fenye mtu hukalia hivi na kulala hivi. Saa hiyo nimelala hivi kama nimewekelea mkono hapa nikiwaza tu. Mimi nikasikia hiyo gasi amesima, nikasikia sasa ni maji anaweka. Kuna kikombe nilikuwa nayo, kikombe kubwa ya plastic. Alikuja nayo kama ameshika, akijifanya ni kukunywa na kunywa. Sasa mimi bado tu nimelala pale, na juu nilikuwa nimelalia mkono hivi na pilo iko nyuma, ninamuona akiingia hapa. Anakuja kama anajifanya anakunywa. Saa hiyo ndio nilisikia pa, nikasikia amenigonga na hiyo maji kwa kifua. Venye nilisikia sasa amenigonga na hiyo maji, na hiyo maji ingine imeingia kwa mdomo na mapua. Nikasikia nimechomeka. Hata kuongea siwezi nikaongea juu nimechomeka. Saa hiyo nikaamka, hata nguo kufuruta, ninasikia nimechomeka. Akaniambia ninakuua leo. Leo ni leo. Nikamsukuma hivi, nikakimbia bedroom ya watoto, nikaita msichana alikuwa anaitwa Mili. Nikamwambia amka, kumeharibika huku na nimechomwa. Naye sijui alikuwa anatafuta nini huko bedroom. Penye nilimuita akaamka haraka, tukaenda nje, na saa hiyo mvua inanyesha, ni kitu saa 9 sasa ya usiku. Tukaenda tukaita jirani mwingine hapo, alikuwa anaitwa Mama Siko, na nikaita pasta mwingine tulikuwa tunaishi na yeye anaitwa Pastor Milika. Nikawaita, venye tuliwaita, wakaona hapa ni serious, wakanipeleka hospitali ilikuwa karibu na hapo kwetu. Na venye nilipelekwa hapo, daktari alikuwa amekataa kunitibu. Akaambiwa juu ni emergency, mutibu tu, tutaandikisha hii baadaye. Akakubali. Nikatibiwa, nikawekwa dawa, tukawa tunatoka hapo kitu 6. Kwenda kwa nyumba tukapata mwanaume amelala, hata kuamshwa, ukimwamsha haamuki, amelala. Mimi nikakaa na uchungu yangu, nikapiga simu nikajulisha wasasi. Venye niliwapigia simu wakaniambia wa calling, sisi tutakwambia, sisi tunakwambianga huyo mume atakuja kukumaliza. Si ukubali tu kusikiza kenye tunakwambia. Haya, mimi nikaona juu niko na uchungu, wacha tu hii mambo kwanza itulie kidogo na nipone. Kutoka hapo kama siku 3 hivi tukaenda kwa chief. Tukaenda kwa chief hapo karibu na kwetu, nikamuelezea ile kitu ilifanyika. Na hapo beleni kuna pahali nimepita, bado tulikuanga tumeenda kwa huyo chief, kwa hivyo alikuwa anajua kesi za boma letu. Sasa nikaenda nikamuelezea kitu yenye imehappen na venye aliniona. Akaniambia sasa hapo siwezi nikakuadvise, sasa wewe ndio utajua juu huyu mwanaume bado ukienda hii ni police case, atawekwa ndani. Sasa mimi nikamuuliza tunaweza fanya aje? Tunaweza, akaniambia ukitaka, kama mnataka kuongea wazazi kwa wazazi ni sawa. Mimi nikawa nimepiga simu kwao na nikapigia wazazi wangu simu, wakakuja. Tukaambiwa tuende on Thursday. Tukaenda hiyo Thursday kuongea. Venye tuliongea, yeye akasema mimi ndio sisikiangi kenye ninaambiwa. Akaulizwa na kwa nini ulimchoma? Akasema ati mimi ati ndio nilikuwa ninaenda kukunywa maji nikajichoma. Ati hiyo maji sijui nilisika aje ikamiss. Nikumwekelea ninamwekelea.
Haya, mimi nikamwambia, umesema ni mimi nimejichoma na tumekuja hapa, hii ni mara ya tatu, na umekuwa ukisema nikusamehe. Sioni vile mtu anaweza wekelea maji kwa jiko ujichome, hata kama uwezi ukajichoma na wewe sio mwenda wazimu. Haya, ikawa hivyo hapo beleni. Hapo beleni alikuwa anakuja anakojoa kwa kitanda, anakojoa huko kwa nyumba. Mimi nikaongelea hapo juu ya kukasirika, hata kama kuna mambo zingine hufai kutoa. Mimi ni sasa nikawaambia mimi hata nimefika mwisho, juu mimi hata nimekuwa nikimfulia makojo. Kwa hivyo mimi nimechoka, mimi nimefika mwisho, na ndio sasa mimi nilisema muitwe ndio mtoto wenu amrudie akiwa sawa na mjue hatuko pamoja. Sasa ndio sasa kufika hapo mzazi wake ndiye alitamka akasema, juu ni bwana yangu, juu ni bwana yangu, hata kama ikue amejisaidia choo kubwa unafaa kufua. Sasa mimi nikawa nimeanza kulia, nililia hiyo siku, nililia na nikashindwa na kuongea tena, sikuweza kuongea. Tukaambiwa na chief tutoke, mimi niamue venye ninataka. Mimi venye tulitoka hapo sikusikiza wazazi wangu juu walikuwa wananiambia hawataniacha. Mimi niliacha warudi nyumbani na mimi nikakaa tu pale nikigojea Mungu wangu, nikimuomba. Juu nilikuwa ninamuomba ambadilishe. Juu nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nimeokoka ile ya kuokoka kabisa. Sasa hapo ndipo ninasema tusiokoke wokovu ya ujinga. Juu mimi nilikuwa nimekaa pale, juu nilikuwa ninafikiria, naambiwa na wazazi kwanza nitoke kidogo ndio niende roho yangu ipone na tuone kutaenda aje. No, lakini nilikuwa ninajiuliza sasa nikitoka watu wenye tunashiriki na wao pale watasema nini? Marafiki zangu watasema nini? Kwa hivyo nilikuwa ninaumia juu ya kufikiria au kujiuliza marafiki zangu watasema nini. No, lakini sikuwa najiuliza maisha yangu nikiuliwa saa hii nitaonekana tena, watoto wangu wataniona tena. Sikuwa na hiyo mafikirio. Kwa hivyo hapo ndipo nimesema tuokoke, no, lakini tuokoke wokovu sio ya ujinga. Sasa mimi tukawa sasa tumetoka pale kwa chief, mimi nimerudi nyumbani nimekaa. After 2 weeks ndio sasa huyo mume akakuja. Alikuja na upanga hiyo siku. Bado kulikuwa wakati wa mvua. Nikamsikia na huko kwa barabara akikuja, nikakimbia nikafungua mlango. Venye nilifungua mlango akaacha hiyo panga hapo nje. Kwa hivyo mimi sikuweza kujua ako na upanga. Venye aliingia bado akarudia ile maneno alisema. Akasema, na leo na shetani itakula nyama. Mimi nikashindwa. Sasa huyu anasema hivi, kwani nini kunaendelea? Kwani anaweza niua? No, lakini sikuwa ninaona. No, lakini ananiambia. Akaingia. Penye aliingia akaanza kufutia bangi na huko ndani. Mimi nikaanza kusikia harufu, watoto wakaanza kukohoa. Ai, nikamuuliza sasa kwa nini unafutia hii kitu kwa nyumba? Akaniambia usiniambie huko ni kwangu. Mimi nikanyamaza. Mimi nikaenda jikoni. Hiyo siku nakumbuka vizuri sana, nilikuwa nimepika ugali na managu na nyama kando. Akakuja hapo sitting, mimi nikaleta chakula. Penye nilileta hiyo chakula alinigonga nayo ikajaa kila pahali. Mimi si kuongea juu singepiga duru watu wajue nimeokoka na mimi pale ninaongoza pale kanisani na bado kwangu kuna mambo inaendelea, ninateswa. Kwa hivyo nilikuwa ninafanyiwa tu kitu na lakini ninaongea.
Ninanyamaza. Haya, mimi akaniambia, akakuja hapa sitting, mlango ilikuwa kama hapa hivi, kufungua hivi juu ya mwangaza nikaona upanga. Akasema wacha nikojoe, no, lakini nikikojoa mimi najua mashetani itakula nyama. Fenye niliona ile upanga, nikarusha mlango, nikajifungia ndani, yeye akabaki nje. Sasa saa hiyo ndio nilianza kupiga duru. Naye akachukua ile upanga akaanza kupasua madirisha, akapasua madirisha, watu wakakuja. Akaulizwa ni nini? Akasema huyu ako na mtu huku ndani, ako na mwanaume. Sasa venye watu walikuja wakaniambia wa Collins fungua. Venye nilifungua, mzee mwingine mzee akaambiwa wewe ndio utaingia kwa hii nyumba, mpaka ndani ya vitanda uangalie, utoe au useme ako kwa kona gani. Akaingia kwa kila kona, hakuona mtu. Vijana wa plot wakaanza kumchapa, nikawaambia msimchape. Watu wakasema wampeleke huko kwa polisi, nikasema hapana, msimpeleke. Mimi nikaenda na watoto, nikachukua watoto, tukaenda tukalala kwa huyo pasta. Kukakucha, nikiwa tu na mafikirio, niende kwetu nifanye nini. Nikapiga simu. Hiyo siku penye mama yangu amesikia hivyo, akatumana watoto wangu wakachukuliwa. Sasa mimi akaniambia ukitaka kuuliwa wewe uuliwe tu peke yako, juu nimekuwa nikikwambia hii kitu no, lakini ni kama usikizi. Watoto wakachukuliwa, mimi nikabaki pale. Sasa nawaza kitu kama siku ya tatu, mimi nikafikiria wacha sasa niende kwao, niende nikajulize wazazi kenye kinaendelea kwao. Nimeanza kwao, nikaenda kwao, nikaelezea wazazi pahali mtoto wao amefika na pahali tumefikishana. Ikawa kulikuwa na msiba, kwa hivyo wote hiyo kesho yake walikuwa wanaondoka kuenda kwa ile mazishi. Mimi nilikuwa bado ninalima. Saa hiyo sina hela kwa mfuko, nikauza zile mahindi, maharagwe, nikapata pesa. Mimi nikasema sasa wakati umefika, sasa ni kuondoka, ni kuondoka. Nitaondoka hapa ushago na niende nitoke Nairobi. Mimi nikachukua vitu kidogo pale nikapeleka kwetu. Nikaenda kama nimeacha hizo vitu na nikarudi. Penye nimekuja na huku Nairobi, nikalala kwa rafiki yangu. Kesho yake nikaenda nikatafuta kanyumba, nikatafuta kanyumba kadogo. Nikataimu wakati ameenda kazini. Nikachukua kitanda na nikachukua kiti na TV, nikatoka. Nikakaa hiyo wiki, sasa nimehama. Nikakaa hiyo wiki kwa nyumba, sasa sina pesa, juu ile pesa nilikuwa nayo nimetumia kwa kulipia kwa fare, kulipia zile vitu na kulipa hii nyumba sasa ninakaa. Mimi nikakaa kwa nyumba. Mzee mwingine pahali tulikuwa tunafanya kazi, juu bado nilikuwa ninaenda kusaidia huyu mzee wakati ameenda, mimi ndio nilikuanga ninaangalia kazi. Akanipigia simu akaniambia, Mama Collins, uko wapi? Kwa nini siku hizi hamfungui kazi? Nikamwelezea ile mambo imenipata. Akaniambia, wacha nitakupigia simu ukuje. Kama after 4 days hivi akanipigia simu akaniambia, sasa unaweza kuja ndio nikuambie kenye nilikuwa ninataka. Mimi nikaenda pale, akaniambia, nikamwelezea kenye kimenipata, then akanipea siku zingine 3. Akaniambia after 3 days bado nitakupigia simu. Kunipigia akaniambia ukuje. Kuenda hiyo siku, kumbe ananitia pesa. Akanisaidia, akanipea 4,000, sio kunisaidia, akanipea 4,000. Penye alinipea 4,000, na ni mzee alikuwa anachoma mahindi hapo pahali nafanyia kazi. Mimi hiyo 4,000 nikatoa tithe, nikapeleka kanisani, alafu hiyo pesa ingine nikapeleka sokoni. Nikaenda nikanunua tu scarf hiyo siku, hiyo sasa Tuesday. Penye nilienda sokoni nikanunua scarves.
Nikakuja nikamwaga pahali pale chini. Penye nilimwaga chini, hiyo siku niliuza 8,000. Kesho yake nikaenda bado soko. Hiyo siku niliuza 12,000. Hey, sasa saa hiyo bado ninaona kumbe Mungu unanijua. Hata ile kilio bado nilikuwa ninalia, ninawaza. Sasa nikaanza kuona kumbe Mungu unanijua na unaniwaza mema. Mimi nikaendelea hivyo. Wiki ya pili nikaona hii kazi sitaweza peke yangu. Nikaambia huyo mzee anitafutie kakijana tukue tunasaidiana nako. Akanitafutia kijana. Nikiwa pale kuna mtu fulani, sitataji ni wa wapi, anafanya biashara wapi, akaniambia kuna space yake anataka kuuza. No, lakini akaniambia hii space naiuza 10,000. Mimi Mungu akanisaidia kwa hiyo wiki. Nikapatana na mteja mwenye nilipatana na yeye tukasikilizana 50K na huyu anataka tu 10. Akaniambia next week, juu ninajua kuna pahali nitapata pesa, nitakuja kununua hii space. Mimi nikakaa hivyo hiyo wiki nikifikiria, na bado nilikuanga ninajua wazazi wangu wamekaa na watoto wangu, nitakuja kuwafanyia nini? Nikienda kwetu hata singeweza kupeleka mgeni juu kwetu unajua pahali tumelelewa, kwetu ni zile tu nyumba za matope, kwingine hizo matope zimetokana. Kwa hivyo hata kutoa huku mtu Nairobi umpeleke kule nyumbani inakuanga ni aibu. Mimi nilikuanga ninaomba Mungu akinibariki nitakuja kujengea wazazi wangu. Mimi kabla sasa nigojee huyu mteja, nikaenda kwetu. Nikaambia baba yangu na mama yangu, mimi ninataka kumjengea. Kaniuliza sasa wa callings na uko na watoto, si kwanza si ufunze watoto wasome ndio. Nikawaambia hapana, mimi nataka kujenga. Hiyo siku nikatafuta vijana, penye nilitafuta vijana kuna kakiche nikalikuwa hapo, nikaacha kama kametoanishwa. Siku hiyo ingine nikapata kama mzingi. Fundi amekuja na wameanza. Mimi nikaombea hiyo mzingi, nikaacha kama wanafanya. Mimi kurudi huku Nairobi, ule mteja wangu akapata pesa. Penye alipata pesa, nikakuja nikamuonyesha ni hapa na akanipatia pesa. Mimi nikapigia ule simu nikamwambia, kujia pesa yako, nimeuza space. Akaniambia, Grace umeuza? Nimeuza, nimepewa pesa. Akakuja hiyo afternoon, nikampatia pesa. Akaniambia, na sasa juu umepata pesa, mimi nitakununulia chai. Nikamwambia mimi sitaki. Mimi ninataka hata mimi unitafutie pahali niwe ninauzia ndio watoto wangu wawe wanapata riziki. Akaniambia nikamwambia hapana, sitaki. No, lakini saa hiyo si unaona niko na ile ya juu. Sasa penye nilimwambia hivyo akaniambia nipatie siku 3 tutaangalia hiyo maneno. Mimi sasa nikaanza kufikiria mambo sasa ya mjengo, nikaambia baba yangu, pigia huyo fundi mwingine simu akuje wasaidiane na huyu na wafanye budget ya mawe, waniambie mawe ni pesa ngapi, kakoto hivyo na ni lori ngapi. Nikawa nimepata pesa ya material, nikamwaga material yote pale. Mimi bado ninaendelea na kazi, kazi yangu inaendelea vizuri sasa. Mimi nikaanza kujenga nyumba, ikaanzishwa nyumba ya rumu 5, ikaanza bila kusimama. Nikienda ile pesa ikakatika, no, lakini bado kazi yangu inaendelea. Ikaendelea na ninauzia chini. Ikaendelea, Mungu akanipatia kibali. Saa hiyo bado usisahau ninalipia watoto school fees. Niko na huyu wa form 1, niko na huyu wa class 4 na niko na aka kadogo ka baby class. Kwa hivyo Mungu ananiwezesha kuwalipia. Mimi nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nyumba ikawa imemalizika. Nimeifanyia kila kitu. Sasa ni stima. Ikaenda hivyo, Mungu akanisaidia kupitia kwa ile kazi.
Stima nikaweka, ikaenda hivyo sasa ikawa imemalizika. Mimi nikaona ni vizuri nijulize mtumishi wa Mungu tuende pahali pale ndio waweze kuingia, wazazi wangu waweze kuingia. Kwanza tuombe na nikirudisha shukrani. Tukaenda pale tukaombea nyumba na wazazi wangu wakaingia. Then sasa nikarudi sasa, mafikio yangu sasa ikarudi sasa kwa watoto sasa. Nimeona sasa hiyo Mungu amenisaidia na imetimika. Kwa hivyo sasa nikawa na imani zaidi ya kuona kila kitu itawezekana kwa uwezo wa Mungu, na sitaweza juu ya mtu, nitaweza juu ya Mungu. Kwa hivyo sasa ile mambo nilikuwa juu, nilikuwa ninajiuliza sasa nikitoka kwa huyu mume, haya watoto watakuwa wanalishwa na nani? Nitakuwa ninawatolea mavazi wapi? School fees, karo ya shule nitakuwa ninatoa wapi? Nilikuwa ninajiuliza ile maswali. No, lakini nikakuja kujua kama haujakosea, Kama unajua haujakosea, Mungu anakuanga pamoja na wewe. Mimi nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo mpaka sasa biashara nikawa sasa nimesikilia.
Swali lingine ningependa kukuuliza ni nini kilichokufanya ukataka kuwa mchungaji wa Bwana? Na safari yako kwa sasa hivi imekuwaje kutoka ukuwe mchungaji?
Sasa wacha hapo mimi niseme, hapo mimi nitasema hata sio kupenda kwangu. Na Mungu anaweza kukutafuta. Na ukitafutwa na Mungu, kama unajua uko na kitu ndani yako, usigojee Mungu akutafute. Juu ni hali au ni wakati inakuanga na uchungu sana Mungu akikutafuta. Kwa hivyo ukijua uko na hiyo mwito, usigojee kutafutwa na Mungu. Mimi saa hiyo wacha niseme nikaendelea hivyo mpaka hapo. Sasa nikiwa tu pale bado nilikuwa ninatumikia Mungu. Ikafika pahali kuna kanisa fulani ile nilikuwa ninasiliki. Hapo ikawa ninaenda. Siku moja nikaanza kugojekea nikiwa kwa stage. Mimi sikuwa mgonjwa, but nikiingia tu kwa gari kwenda kanisani, ninasikia ninapatwa na kifua, ninaanza kuhema, ninaanza kuhema, ninaanza kuhema. Nikifika pahali pale nikiambiwa nisimame niongoze praise, mimi ninahema, ninahema, na ikakuwa ni ugonjwa ulikuwa mzito sana. Mpaka ikakuwa hivyo, mpaka nikakuja nikalazwa hospitali. Nikienda pale nikipimiwa, hakuna ugonjwa inaonekana, bado ninaambiwa, ninapimiwa TB, ninaambiwa ni pneumonia, inatibiwa no, lakini hakuna mabadiliko. Nikawa nimekaa miezi 2. My bishop akakuja akaniambia, utakubali kutumikia Mungu juu hii sio ugonjwa, hii sio ugonjwa, kwa hivyo utakubali. Na mimi ninamuuliza, my bishop, si mimi hutumikia Mungu, mimi kanisani mimi huenda kujitolea. Akaniambia sio hivyo, Mungu hakujui kama mshirika, anakujua kama mchungaji. Mimi sasa nilikuwa ninajiangalia, ninajidharau, ninaona mimi bado mimi kadogo, nitaweza kusimama aje mbele ya watu? Nitakuwa ninawaambia nini? Alafu hii neno itakuwa inatoka wapi kila siku, kila wakati ya kupatia watu? Nilikuwa ninajidharau. Ikawa ninaambiwa no, lakini mimi sitii. Ikaenda hivyo, nikalazwa hospitali moja. Penye nililazwa hospitali moja, kuenda huko ninapata wagonjwa, ninawawekelea mikono, wanapokea uponyaji, no, lakini mimi ninabaki tu vile vile nilivyo na ugonjwa wangu na maumivu yangu. Wanaenda nyumbani, mimi nabaki pale. Nikaambia tu Mungu anihurumie. Nikatoka pale, nikakuja nyumbani, nikakaa kama mwezi mmoja na kitu, hata kazini siendi. No, lakini kuna malaika Mungu alikuwa anahakikisha ananiendea kwa soko na analeta manguo. Kwa hivyo biashara hakuna pahali inasimama. Penye nilikaa Nikaona sasa hata hiyo sasa nimepona sasa, kwa hivyo hata hakuna kitu ya kufikiria hivi venye bishop ananiambia. Kwa hivyo hata nikakuja nikarudi kazini. Hey, ile ugonjwa ikarudi tena vile vile tu. Nikaanza kusikia ni kama sipumui, hata kama kungekuwa na corona wakati ule ningeambiwa niko na corona. Juu ninakuja sipumui na umwa na mgongo wapi. Nikapelekwa hospitali. Penye nilipelekwa Kenyatta, nikaambiwa niadmitiwe. Kukaa pale penye nilipelekwa mpaka kitandani, ilikuwa kitu saa 10. Mimi nikaambia my sister, mimi sitalala huku. Akaniambia sasa wa calling, si wewe ni mgonjwa, kwani unafika mwisho? Juu nilikuwa ninaona mimi nitaenda tu, mimi nitakufa. Mimi nikamwambia huku silali, huku silali, na nikakataa sikulala. Tulirudi na yeye, na mimi ni mgonjwa na sikupewa madawa. Penye tulikuja huku nikamwambia mimi hata mkinipeleka kwa hiyo hospitali tena, mimi hata sitaenda hospitali ingine. Na ikafika hapo juu nilikuwa nimepigwa maskani, picha nimejaza, picha kifua yangu imepigwa x-ray sijui ni ngapi, testi zangu za damu sijui nimefanyiwa testi ngapi, nimefanyiwa kila kitu na hakuna magonjwa inaonekana. Sasa siku moja hiyo tu ninasumbuliwa na mwili, nikagojeka tena, nikaenda nikapelekwa hospitali nyingine. Hapo ndipo nilisikia we kubali tu, mimi nikakubali. Nikapimwa bado kifua hakuna ugonjwa inaonekana. Nikadungwa ile sindano ya 72 hours ndio ilionekana kama ni TB, hakuna ugonjwa imeonekana. No, lakini mimi naumia, mimi ni mgonjwa. Nikaambia tu Mungu nisaidie. Nikakaa pale 9 days ndio nikakuja. Venye nilikuja home nikakaa kidogo. Saa hiyo inasemekana hata sina damu, inapimwa inaonekana iko 3.6 damu yangu, kwa hivyo sina hata damu. Kwa hivyo sister yangu alikuwa na kazi gumu sana ya kunitafutia mabeetroot na nini, vitu zenye za kuongezea damu na madawa. Mimi bishop akakuja mara ya tatu akaniambia, Grace, kubali kufanyia Mungu kazi. Juu hii ni kazi ya Mungu inakusumbua, na wakati utakubali hii kitu itakuondokea. Hey, mimi sitakubali, bado roho yangu imekauka. Hata ikawa hata hiyo bado kanisani kuenda imekuwa ni balaa juu sasa siwezi nikaenda, niko mgonjwa, kwa hivyo siwezi kuenda. Mimi nikakaa. Haya, nikarudi nikapona. Ninapona tu miezi 2 na ninarudi kazi. Sasa ikawa ile imekuja sasa ya tatu. Hey, mimi siku moja nilijiandaa vizuri sana niende kazini. Niliweka maji kwa ndoo niende nikaoge, bafu ilikuwa nje. Mimi ni kuinua ndoo hivi kufika pale kwa mlango, nilisikia ni kama nimeruka, sijui venye mimi nilijihisi. Mimi nilisikia tumbo yangu ni kama imecrack. Kuangalia nguo imejaa damu. Hai, nikashindwa ni nini. Saa hiyo ninasikia kuna vitu zinatoka. Hii kuangalia, wae nikarudi nyumba. Kurudi kwa nyumba, mtu alikuwa anaanika nguo, sasa ninamuita hivi. Kukuja saa hiyo ikakuwa hata kuongea ni shida, hata kuongea ni shida. Mimi nilikimbizwa hospitali moja hapo, wakanitibu tu kidogo first aid, nikapelekwa kwa hospitali ingine kubwa. Kwenda pale ndio nilitibiwa, nikapelekwa theater, nikashonwa, nikajipata niko na 34 stitches zenye nilishonwa siku ya pili. Mimi nikiwa hapo sasa ndio nilianza kukubali na kuambia Mungu mimi nimekubali. Venye tu nilitamka hivyo, siku ya pili nikaanza kusikia mwili yangu inapata nguvu. Siku Siku kama 2 hivyo baadaye, siku 3, nikaambiwa niende nyumbani. Kwenda nyumbani, wale wamama walikuwa nitaongea tu kwa ufupi, wale wamama walikuwa wanakuja kuniangalia, walikuwa na mahitaji, nikiwaombea Mungu anaenda anawatendea. Hata kama niko na machungu, hata kama niko na uchungu, ukiwa na jambo tukiliombea, Mungu anatenda. Wale wamama wakaniambia, Grace, tutatafuta pahali. Sasa nina shida, hao wananiambia watatafuta pahali tuwe tunaombea, na bado niko na maumivu sijapona. Mimi nikawaambia sawa. Venye walienda kutafuta nyumba, hiyo nyumba hata haikumalizia masali mingi, wakapata nyumba. Mimi nikaambia my bishop, mimi nimepata nyumba na mimi sasa nimekubali kutumikia Mungu. Akaniambia umefanya vizuri. Nikaambia watu ninafungua kanisa. Nikawaelezea, na venye niliwaelezea nikaweka mpaka tarehe. Alafu hapo nyuma nikakuja kuona ile nyumba. Penye nilikuwa nimekuja kuona hiyo nyumba sikukuwa naweza kutembea. Saa hiyo ninatembea kidogo kidogo juu hata sikuwa ninaweza kutembea, sikuwa nimepokea uponyaji vizuri. Nikakuja nikaongea na mwenye nyumba, tukasikilizana. Kwa hivyo sasa ile tarehe nikajua iko sawa. Mimi hiyo siku ikafika, na ikawa hiyo siku hakuna kitu sikukuwa nayo ya kutumikia Mungu. Nilikuwa na instrument zote. Mungu akatumia watu wake, kwa hivyo nilikuwa na vitu karibu zote. Nikaendelea hivyo mpaka my bishop akakuja, akanimwagilia mafuta. Kazi ya Mungu sasa ikaanza mpaka hapa sasa.
Hapo mbeleni umetuambia kwamba kulikuwa na changamoto kati yako na wazazi, si ndio? Hamkuwa mnaelewana ulipopata mimba, sio? Sasa ningependa kuuliza wazazi wako na marafiki na ndugu zako walihisi vipi waliposikia ati unataka kuwa mchungaji wa Bwana?
Wacha niseme wazazi wangu walifurahia, hata kaka zangu na dada zangu walifurahia, juu walikuwa wanaona ninapenda sana kutumikia Mungu.
Na kabla ya kufanya uchungaji, kabla ya kumwagiliwa mafuta, mliendelea kuongea na mume wako?
Mimi pahali fenye tu nilitoka kwa ile siku, hatujawahi patana na yeye au kuwasiliana na yeye. Juu niliambia Mungu ukinitoa hapa, nilikuwa ninamuomba unitoe kabisa. Kwa hivyo fenye nilitoka pale, hatukuweza hata siku ya leo kuwasiliana na hiyo familia.
Swali lingine ni ulikuwa na uzoefu wowote, yani ukiwa mchanga ulikuwa unaenda Sunday school, kwaya, ama ilikuwa tu ni kipaji ulichokuwa nacho, ulikuwa unataka kuwa tu mchungaji?
Wacha niseme hii ni kama kipaji, ni kipaji ya Mungu juu mimi hata si ukuwa ati mwanakwaya au nini, juu mimi si ukuwa fenye tu nilioleka, hapo ndipo nilianza sasa kuingia kwa kujua kuneno nini. Kwa hivyo si ati ni kitu ati nimekuwa nayo, nilikuwa nayo kutoka utotoni no, lakini mimi sikuwa najijua.
Na tunavyojua ni kwamba kabla ya mchungaji aanze uhubiri, si ndio? Lazima ajipange, si ndio? Venye ataandaa nini yake, mahubiri yake. Wewe unaanzanga aje? Unaanzanga kujiandaaje ukitaka before hiyo siku ya Sunday ifike, wewe unaanza aje kujitayarisha?
Mimi kabla Sunday ifike, mimi hukuwa kanisani kila siku. Kwa hivyo mimi ninajiandaa mapema na kuomba Mungu. Juu pale si ati ni kitu unajielekeza, ni kitu unangojea Mungu akutumie ndio akupatie chakula yenye utagawia watoto. Yeah.
Swali lingine pia ni unafikiri ni qualities gani ambazo kila mchungaji Anafaa kupaswa kuwa navyo? Oh, ninauliza qualities, yani sifa za mchungaji, anafaa kuwa na sifa gani kama mtu binafsi?
Wacha niseme kama mtu binafsi, unafaa kwanza ukuwa umesimama imara na ukuwa na faith. Ndio juu sasa, juu ukikuwa na faith ndio mambo mingi hutendeka, juu unaamini Mungu, na ukiamini Mungu hiyo mambo inatendeka. Juu niko na hiyo ushuhuda, juu kupitia imani ni mambo mingi imetendeka na nimeona Mungu.
Haya, tunavyojua pia kuna makanisa mengi siku hizi yamefunguka huku Nairobi, yani Kenya mzima. Ungependa kupeana wazo gani pia kwa wachungaji, yani ambalo like makanisa wanaweza tumia kujiendeleza?
Ningependa kusema ni vizuri tunakuwa pamoja, alafu hata wale watoto umeletewa wa kiroho mnakuwa pamoja, alafu tunasikana sisi wenyewe tukiwa wachungaji, ndio hata kitu ikitokea, hata kabla itokee, Mungu anatujulisha na tunaweza kushikana ndio tuweze kuomba au kuombea nchi yetu. Yes.
Haya, pia kuna mtu pale nyumbani ana venye wewe ulikuwa na uoga wa kumwagiliwa mafuta, si ndio? Kuna mtu pia kwa hapo nje anaogopa vile vile kuwa mchungaji. Ungependa kumwambia nini?
Ningependa kukuambia usiogope, juu hapa ni Mungu anakuanga anaongoza mtu. Kwa hivyo hata wewe hapa sio ati ni wewe ni Mungu atakuwa anakuongoza. Kwa hivyo usiogope, Mungu akiwa juu yako na akiwa ndani yako na akiwa mbele yako, yeye ndiye atakuwa anakusaidia. Yes.
Haya, swali lingine pia ni ungependa kuambia vijana wa generation hii yetu vipi, kwa sababu mazingira yenye sahii tuko ni potevu. Ungewapa mawaidha yapi?
Ningependa kuwapea mawaidha sana sana wenye hawaendi kanisani, wawe wanaenda kanisani. Wenye wanatembea na grupu unaona ni baya, ukiona mmoja wenu alikuwa rafiki yako na tena ameanza kutoka nje, unaona kuna mambo baya baya anafanya, toka pamoja na hiyo group ndio uweze kusaidika. Alafu kitu hiyo ingine, unatii wazazi wako venye wanakuambia. Ukikanywa kitu uwe unasikia. Alafu mkirudi pale mkioana, ukuwe mtu wa kutii bwana yako, unatii kabisa, unasikiza kenye anakuambia. Juu ni watu wengi wanatamani kukuwa na ndoa mzuri au mume mzuri au mke mzuri, no, lakini hawapatani na yeye. Kwa hivyo ukiona mkikaa vizuri, ombea sana, ombea sana hiyo ndoa na ukuwe mtu wa kuomba zaidi. Yeah.
Haya, swali lingine Pastor Grace ni kuwa umekuwa na changamoto gani katika safari yako ya uchungaji?
Sitasema hakuna, iko. Juu fenye nilitumwa kwa kijiji yenye ninahubiri, nimepatana na challenges mingi. Kama unapata pesa ya kulipa hall, unapata ni balaa. Unafaa ile tarehe yenye mliambiana na landlord, siku inafika bado haujapata hela. Inakuwa bado unapata hiyo pesa kwa ugumu. Juu bado unaona hatujakuwa wengi, bado watu wenye uko nao ni wachache. Alafu challenges zingine ni kwa kuwa kama saa hii kuna watu waliweza kuingia pale kanisani na wakaweza kuiba vyombo, wakabeba kila kitu. Kwa hivyo kuna challenges. Kwa hivyo ningetaka kuambia huyo mwenye anataka kuingia kwa uchungaji, utapatana na challenges mingi, no, lakini hautakosa kuhubiri au kuendeleza injili ya Bwana. Juu ati kitu ati imekuja imeibiwa, ati instrument juu zimekuja zimebebwa. Angalau wewe uko hai na ile kitu Mungu ameweka ndani yako bado iko.
Pia umetuambia kuwa before uanze uchungaji mlikuwa mshaachana na mume wako.
Tungependa kujua kama sasa hivi una mtu.
Wacha niseme niko na mtu na siku inafika ya kusema yes I do. Amen.
Asante sana Pastor Grace kwa kuungana nasi. Kama ulivyosikia ni kwamba kila mtu ana historia yake. Si wote wana njia nzuri na sio wote wanaofika wanakotaka. Aya, asante sana kwa kuungana nasi. Mimi ni wako Jane Njoroge, Jirani TV.